Zote, kwa sababu huu ndio usiku ambapo ukombozi wa ulimwengu umepatikana. Kristo amefufuka, ameshinda mauti. Kristo ametupatia ushindi katika maisha yetu. Tutasikia hayo yote katika maandiko matakatifu na jinsi ambavyo hata nasi tunastahili kushiriki katika njia ya maisha mapya, maisha ya imani ya Kikristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndugu wapendwa sana, usiku huu mtakatifu sana ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alitoka mautini akaingia uzimani, kanisa linawaalika wanawe waliotawanyika popote duniani wakusanyike ili kukesha na kusali. Basi kama kumbukumbu ya Pasaka ya Bwana, kwa kusikiliza neno lake na kutukuza mafumbo yake, tutakuwa na tumaini la kushiriki ushindi wake juu ya mauti na la kuishi pamoja naye katika Mungu. Tuombe. E Mungu ambaye kwa njia ya mwanao uliwapa waumini moto wa mwanga wako, utakase moto huu mpya na utujalie sisi tuwake tamaa za mbinguni kwa siku kuu hizi za Pasaka, kusudi tupate kuzifikia kwa roho safi sherehe za mwanga wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ama huwezi wewe, una nguvu zaidi. Kristo jana na leo, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, nyakati ni zake na karne pia, utukufu ni wake na enzi kwa karne zote za milele. Amina. Kwa majeraha yake matakatifu na matukufu atulinde na kutuweka salama. Kristo Bwana wetu. Amina. Sasa tutawasha mshumaa.
Tuwashe, inamisha, inamisha, washa washa hapo. Sitaisha. Mwanga wa Kristu aliyefufuka kwa utukufu utuondolee giza moyoni na akilini. Weka sasa makaa. Weka pande gani? Ile
Tumshukuru Mungu.
Mwashe mishumaa yenu hapa.
Kasizime.
Mwanga wa Kristo.
Tumshukuru Mungu.
Mwashe mishumaa yenu hapa.
Ingawa sistahili, aniangaze nuru ya mwanga wake na kuniwezesha kutangaza sifa ya mshumaa huu. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Ni vyema na haki tuziimbe sifa za Mungu Baba Mwenyezi asiyeonekana, na za mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, kwa moyo wote na akili zetu na kwa sauti zetu. Yeye alitulipia deni la Adamu kwa Baba wa milele, na kwa damu yake takatifu akafuta mashtaka ya ile dhambi ya kale. Hakika hii ndiyo sikukuu ya Pasaka, anapochinjwa yule mwana-kondoo halisi, ambaye kwa damu yake milango ya waumini inabarikiwa. Oh, ndio usiku ulipowatoa Misri mara ya kwanza baba zetu wana wa Israeli, basi ndio usiku uliondoa giza la dhambi kwa nuru ya ile nguzo ya moto. Huo ndio usiku ambapo leo popote duniani wenye kumsadiki Kristo wanatengwa na maovu ya dunia na giza la dhambi, wanarudishiwa neema na kushirikishwa utakatifu. Huo ndio usiku ambapo Kristo alikata minyororo ya mauti, akatoka kuzimu, ameshinda. Kwa maana kuzaliwa hakutungalifaa kitu, tusingali kombolewa. Lo, jinsi gani wema wako, jinsi gani wema wako ni wa ajabu kwetu sisi. Lo, wema gani wa upendo usiopimika, wa kumtoa mwanao upate kumkomboa mtumwa. Lo, dhambi ya Adamu hakika ililazimika ikafutwa kwa kifo cha Kristo. Lo, kosa lenye bahati lililostahili kumpata mkombozi.